Kuna kitu kinazungumzwa, ukomo wa madaraka. Ukomo? Okay. Ukomo ni nini katika nyanja ya demokrasia? Demokrasia, una haki ya kuchagua, una haki ya kuchaguliwa. Okay? It's pure. Sasa wewe inawezekana humtaki MBOWE. Mko 10 msiomtaka MBOWE. Wako 100 wanaomtaka MBOWE. Haki ya hao 100 ya kumtaka MBOWE unaipeleka wapi? Ndio sababu kwenye democratic systems kuna chaguzi zinafanyika after every 5 years. Ule ni ukomo wa madaraka.
Lakini kuna kitu kinaitwa term limits.
No. Achana biashara term limit. Mimi nazungumza term limit, it depends. Kwenye katiba yetu ambayo ndio mwongozo wetu, hatuna la time limit. Na sio nafasi ya mwenyekiti wa chama pekee. Hata nafasi ya ujumbe wa kamati kuu ama uongozi wa mkoa.
Kwa hiyo Mwenyekiti, nyinyi katika moja ya ajenda yenu ni kutaka katiba mpya ya nchi.
Salum, nanitoa kwenye mtiririko.
Nataka nirudi kwenye katiba yako, lakini nataka nijue kama ukomo wa madaraka ndani ya chama chako, ndani ya CHADEMA, unaona ni sawa. Utakapoingia madarakani ukapewa dhamana ya nchi, ina maana utaweza kusema kwamba nitakaa hapa kwa sababu nachaguliwa, nitakaa kwa muda ninaotaka?
Hapana. Tambua kitu kimoja. Utawala wa nchi unapokuwa rais ni taasisi inayosimama na ina vyombo vingi, ina pillars nyingi. Unapokuwa serikalini ni tofauti na unapokuwa kwenye chama cha siasa cha upinzani ambacho ni mkusanyiko wa wanachama ambao wanajitolea binafsi kwa njia mbalimbali kuiendesha taasisi yao.
Lakini inaendeshwa kama serikali kivuli, kwa sababu siku yoyote mnaweza mkaingia madarakani.
Sasa tukiingia serikalini tuna katiba ya nchi ambayo ni ya watu wote. Wewe unaweza kuondoka leo Salim, ukaenda ukaanzisha chama chako kinaitwa Rainbow Alliance, call it any name. Ukaamua mimi nataka chama chetu sisi tuwe tuna ukomo wa madaraka baada ya miaka 10. That's your wish. Na ndio sababu tunapotoa offer, kunapokuwa kuna multipartyism, kila chama kina haki ya kusimama kinavyotaka. Ingekuwa vyama vyote vinatakiwa viongozwe kama serikali inavyokwenda, hakuna maana ya kwamba na multipartyism. Sasa tunakuwa na multipartyism kwa sababu kwanza kuna suala la ideology na policy issues. Kwamba hawa ni wajamaa, hawa ni wakomunisti, hawa ni mabepari, hawa ni watu wa uchumi wa soko. Watu wanakuwa na sera mbalimbali tofauti. Hatuwezi kuwa na uniform approach katika masuala yote haya katika multi-party settings. Sasa sisi katika setting yetu ya chama cha CHADEMA hatuna term limit. ACT wana term limit. Usitulazimishe tuwe kama ACT ukasema ndio democracy, ama usitulazimishe tuwe kama Chama cha Mapinduzi. Nitakuuliza wewe kama unataka kucompare, compare na Chama cha Mapinduzi kinachotaka.